Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kimetukutanisha leo ni juu ya jinamizi linaloendelea kumtesa Juma Jux, lakini wengine wanalihusisha moja kwa moja na mshirika wake ama mtu ambaye ameamua kuungana naye katika hii vita kwa maana ya Diamond Platnumz. Wimbo wake wa Enjoy umezidi kuwa ni gumzo sasa. Umefutwa zaidi ya mara tatu YouTube na kurudishwa. Sasa leo tena tumepokea taarifa kwamba hiyo video haipo tena, imeondolewa katika ukurasa wa YouTube, na bado kitu ambacho kina semekana kimesababisha ni baadhi ya yale yale madai ya hakimiliki, yani copyright. Sasa video ya mwanamuziki Juma Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz imeondolewa tena katika mtandao wa YouTube kwa madai ya copyright, kwa maana ya hakimiliki. Aliyeishtaki ama aliyeiwasilisha copyright hiyo ni msanii kutoka Kongo vile vile. Huyu pia alikuwa anaitwa Sapologuano OLATNUMZ, ambaye moja kati ya watu ambao wamefanya kudai kwamba ni sehemu ya hakimiliki yake. Huyu jamaa alianza kwa kuiondoa YouTube ile audio kwa mara ya kwanza, lakini sasa ameamua kuiondoa na video, na alishawahi kuzungumza awali kwamba endapo Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz hawatofuata yale matakwa yake ama kile alichokuwa anakihitaji, basi hata video yenyewe ataiondoa. Watu wakajichukulia masihala, na kwa mfano kina Baba Levo ambao ni machawa wake walizungumza sana, wachawa wa Diamond Platnumz, kwamba jamaa hana akili, ni mpuuzi kwa sababu anatafuta attention na mambo kadha wa kadha. Sasa kufuatia sakata hili tumeona ni jambo ambalo serious kiasi na linagusa tasnia yetu moja kwa moja. Tumemtafuta moja kati ya wakongwe katika kiwanda hiki cha Bongo Flava na ni moja kati ya wajamaa ambao wamefanya mziki enzi hizo mpaka sasa, pia amekuwa akiendelea kufanya mziki ingawa ame stop kidogo na rekodi kwa ajili ya faida zake, lakini ni watu ambao wameshiriki kidogo kuipambania Bongo Flava na amefanya Bongo Flava kwa kipindi kirefu mpaka hivi sasa. Anaitwa Brother Beka. Yeye atazungumza naye kuhusiana na mambo ya copyright imekuwaje, na nadhani ni kwa nini imefikia hatua watu kama hawa kutoka Kongo wanadai copyright katika nyimbo zetu. Je, kosa liko wapi? Je, ni kukopi ama ni sampling? Basi ungana naye hapa Beka, moja kati ya wadau wa muziki kwa muda mrefu, yeye ameelezea kiundani zaidi.
Na kupa heshima mziki wetu kwa kusample, ili kwanza niliweke wazi katika mfumo huu. Unajua kama Tanzania tuna ala zetu za mziki, yani hizo ni za asili kabisa, na nikiamini kwa kila kabila la Tanzania lina mziki, wana ngoma zao za kiculture kabisa. Tunaweza kufanya mpango wa vyombo vyetu na tukavipiga kwa mtindo wetu na tukapata mziki wetu. Kabla sijafika kwenye kusample, nianzie kwenye point hiyo. Kwa mfano, mchiriku na mnanda ulizaa singeli, na walikuwa wanapiga singeli sio maproducer, walikuwa ni ma DJ.
DJ. Yep.
Walikuwa na wanagongesha katika visual DJ.
Yep.
Wana loop. Mara kwanza naanza kuona singeli nilikuwa naenda kwenye disco Vumbi na kuta DJ anakamatia, tunaita kukamatia, anagongesha pale, anamkabidhi mtu wake wa pembeni kama MC wake, anasherehesha nyimbo za taarabu. Si umeelewa? Ile visual DJ imetengenezwa na wazungu, ila kugongesha kama vile wenyewe hawajui.
Ila wabongo wamezinyosha.
Sisi ni magenius bro.
Okay.
Si umeelewa? Wao wanajua tu pale wana scratching, wanaweka ngoma inatolewa hii inatolewa hii kwa ajili ya wabongo walichokifanya wakatengeneza kitu chao kupitia pale. Ile ikawa kama flute, kama sehemu ya kutengenezea instrumental. Si umeelewa vizuri kwanza? Sasa maana yake ni kwamba kichwa kinagongeshwa pale, wale walikuwa wanaitafuta kama ladha, kama utakuwa na umakini, ladha kama ya mchiriku, lakini mchiriku ambao ni new model. Sawa, au kama mnanda ambao ni new model. Walipotoka pale wale watoto walivyoona kama kuna impact ya hichi kitu, wakaamua kuanza kujifundisha nao kugonga instrumental kwa kutumia FL. Umeelewa? Wakawa wanapiga kitu kimoja kinaitwa mzuka. Kinagongwa visual, kinabebwa, kinakuja kuletwa kwenye FL. Ikija kule inaongezewa na kiki na snare na magitas na nini na nini, tukawa tunapata test ya mziki. Ukatoka kwenye wanaita bakora ule wa kukimbiza ule. Cheke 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 zile, wakatoka kule wakaja wakaimba laza. Sasa wanaandika intro, chorus, verse, hook.
Bridge ndio hook, outro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyimbo zikawa zina content, tukaanza kuzipenda singeli sasa. Ikawa inapigwa radio.
Saga Sumu anazaliwa hapo.
Au kina Msaga au si ndo wazee wa kwanza hao, ndo malejendi wao. Umeelewa? Hawa vijana waliokuja wapi hawa? Wakaja kana kamziki fulani kama kana urumba urumba lakini kasingeli, kama kana bongo flavor, sio bongo flavor lakini ni singeli. Kwa hiyo ni model mpya. Kwa sababu ule mziki ambao nakuzungumzia mimi mchiriku ndo asili yake, umezaa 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 mpaka imepatikana vile. Kwa mfano gani? Kama wa reggae za kina Bob Marley, reggae, wanaita reggae roots, sio? Zikazaa dancehall, zikazaa sweet reggae, sio raga mafi, sio vya niaje niaje, mziki ya Caribbean huko wapi na nini. Kwa hiyo mziki ule unazaliwa, unazaliwa, unazaa mziki, unazaa mziki, unazaa mziki, lakini tunatumia ala zile zile. Tunachokifanya ni kwamba tunatengeneza testi mpya, tunaongeza vitu fulani fulani kupata ladha nyingine ambayo ndio pale pa kuambia mziki ni lugha kutokana na muda.
Kiungo kwenye mboga.
Sawa, turudi kwenye sampling. Nadhani hapo nimeelezea ili niingie katika hiyo swala la sampling. Tukija katika swala zima la kusample beat au msanii kutumia melodies, hii inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza linaweza likawa ni tatizo la msanii husika ama la producer mwenyewe. Kuna tatizo la kudanganyana baina ya watu hao wawili. Mimi wakati naandika ngoma yangu, kichwani kwangu alikuwa nani? Kwa sababu ukiandika ngoma lazima utengeneze image kwenye ubongo wako. Unataka kuandaa nini? Sasa ile image ilienda kwa nani? Kwa mtu ambaye anani-inspire au hani-inspire, nilisikiza ngoma yake jana ikanikaa kwenye akili. Nikija kwa producer simchani. Naambia nimekuja mwanangu na mizuka yangu nataka tufanye dude mwanangu. Fresh fresh. Na producer jana katika kulala kwake kuna ngoma alikuwa anasikiliza.
Sikiliza.
Aka kuna kitu kimekaa kwenye ubongo wake. Kimekuwa affected, kimemwathiri huko. Anacho kwenye kichwa. Kwa hiyo unaweza ukasample sometime bila kujua kwa sababu ya kitu kilicho kwenye akili yako kwanza binafsi. Kilichokuathiri jana wakati unasikiliza au kabla hujafika katika zoezi lako la kutengeneza huo muziki. Kwa sababu studio ni sehemu ya kutengeneza muziki, watu hawaendi kuimba.
Yep.
Umeelewa? Pale ndo kiwandani. Sasa mimi namwambia producer pale, wanaanzaga namwambia producer tutengeneze mdundo, tempo yangu nataka iwe hivi. Arts ziwe hivi. Bezi yangu iwe hivi. Kumbe bezi ninayoichukua ni bezi ya Kikongo katika nyimbo labda ya Fally Ipupa DiCaprio. Nimechukua bezi kule na namueleza kwa mdomo. Kumbe mimi ninayo, nimeichukua kule.
Ulikuwa unaisikiliza?
Natoka hapo namwambia pige violin. Ile violin ambayo natakiwa kuipiga nimeitoa kwenye songe la Kihindi huko. Nimesikia gita katika reggae roots huko, namwambia piga gita hili, namuelekeza. Baada ile skeleton ninayotaka mimi imetimia, naambia sasa brother tumia akili yako.
Maliza.
Sasa yule brother ambaye anamaliza sasa naye ana akili yake. Anakupangia kiki, anakupangia na snare za mziki fulani. Unakuja kukuta lile beat automatically linakutoa katika maudhui yako ya melodies, unajikuta unakwenda kwenye melody ya mtu kwa mtindo huo kwanza. Kwa mtindo mwingine ni jambo la makusudi, mtu amependa kitu chako, ameamua kukifanyia vile anavyotaka. Hapo tunabadilisha kidogo tu hapo. Mwanangu. Afu kuna chingine, kuna miziki ambayo labda ya kuzuka. Kuna miziki na vibe. Inakuja kwa vibes, inazuka. Mfano kama hapa katikati zilizuka salsa. Kila mtu kaimba salsa. Kina J Melodies nani nani wameimba masalsa sana, kina Rayvanny, kina Mario, hivyo salsa. Zinagonga kama reggaeton hivi.
Kama Caribbean Fly.
Caribbean reggaeton fulani zinagonga. Unakuwa na tofauti kidogo na reggaeton, lakini ni toni zake zinakuwa za mtindo huo huo. Umeona muziki ulivyokuja? Kulikuwa kuna tatizo la melody kujirudia pale kama ulisikiza vizuri.
Sana number one za Rayvanny
Yeah, unajua kwa nini imetokea hivyo? Kwa sababu alisikiliza kwanza ile iliwahi kutoka. Ile melody kamuathiri. Anajikuta kila akitaka kutengeneza kipi akiji kinakuja kile kile. Kwa sababu ile ngoma si imetamba sana.
na natamani arudi pale pale.
Na yeye mwenyewe anataka kufanya mziki ule kwa sababu upo katika time kwa muda huo. Umeelewa? Unajikuta unabaki katika melody ambayo mwenzako alishaifanyaga. Unabadilisha kidogo tu, lakini unabadilisha maneno na labda unavunja mikia. Kama yule alipitiliza paka kule unaikatia hapa.
Hapa.
Umeelewa? Lakini kwa mtu mwenye sikio la mziki akisikia anajua kabisa wewe ulikwenda pale, ila ulirudia hapa kwa ajili ya kuwazubaisha mashabiki, kwa sababu mashabiki wengi, sio kila shabiki anajua mziki. Umeelewa? Kuna mwingine anakoma na mdundo.
Asikie tu ya
Kuna mwingine anasikiliza kila kitu kilichopigwa pale, na mwingine anasikiliza message ya kile kitu husika kilichotengenezwa, si ndio? Kwa hiyo hii kwanza nakujibu kwa mfumo huo. Kuna umakusudi unaotokea na kuna athari ya mziki uliovuma kwa kipindi hicho, au kuna athari ya kusikiza nyimbo ya mtu sana au kusikiza mziki fulani sana. Athari hizo zinatokea katika mziki. Ndio maana msanii ukiwa una mfano unaanda mixtape, EP, album, unatakiwa unajipa muda wa kurelax. Ukishinda studio kutwa nzima kurekodi ngoma 10 ndani ya wiki moja, kila siku uko studio, lazima kuna madudu utayafanya. Kwa hiyo kinachofanyika, unafanya ngoma kama leo hivi, ngoma moja, unatafuta sehemu ambayo hauhusiki na mziki wala kusikiliza mziki. Unakaa na watu wengine na kutafuta vitu vipya ili ukirudi vile vitu ulivyo kuvifanya uwe umevisahau na uweze kutengeneza vitu vipya. Au chengine, athari ya melody inakuja hivi. Kama wasanii wa zamani, unajua kwa nini ukisikia ngoma ulikuwa unajua intro hii ngoma fulani, hata kama ngoma haijaanza. Kuna utofauti wa uandishi wa leo na uandishi wa zamani. Uandishi wa zamani wengi nyumba alikuwa anaandika nyumbani, alafu ndo unaenda studio.
Alafu ndo nenda studio. Yep.
Sasa producer atatengeneza beat kupitia chorus yako. Umeelewa? Kwa hiyo ile melody ya chorus yako ndio inatengeneza beat, ndio kuta beat hizi kwa different different, zina utofauti. Alafu na mood ya producer utakomkuta nayo.
Sana wakati huo.
Sasa hivi kuna kitu kimoja, unaweza ukaikuta instrumental studio. Sawa, umekuta instrumental pale, alafu anakakuuliza producer, mwanangu hivi unaweza tukafanya kitu hapa? Ukauna neno la kutengeneza, huna idea, huna chochote. Ukamwambia, mwanangu play play nisikie.
Piga piga tu
Akalisikiza mara mbili mara tatu, akavaa headphone akakwambia mliweke Cubase iliweke wapi? Sawa. Tenza up bro hapo. Bro akaingia pale akaanza kurekodi. Unaanza kupita melody. Zile melody unazopita hauimbi kitu husika. Maana melody unaimba vitu vya kijinga jinga, yani unaweza kusema yani maana kama hivi. Sasa baada ya kupata ile melodies ndio unaekea maneno. Sasa ile melody uliyoipata kama itakuwa imetoka ndani yako, unakuwa umepata kitu kizuri, kwa sababu muziki wa melody huwaga ni mzuri sana. Ila ukiwa katika ile melody uliyoipata imetokana na kitu cha mtu, ndio inakuja kwenye sampling melodies. Usi umenipata hapo? Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hapa tatizo ni la watu wawili, producer, msanii husika, kutokana na mentality yake na moods au vibe ya siku alokuwa anataka kufanya jambo lake. Sasa tukirudi katika mada ya je, utatupeleka tunapotaka kufika? Jibu ni kwamba nitakutolea mfano mmoja kama South Africa. Tukizungumzia South Africa tunajua kuna kwaito eh? Tangu miaka 90 huko na kenda, labda mimi kwa akili yangu ni 90, lakini inawezekana nyuma zaidi.
Labda ili
Kwa nazungumzia kumbukumbu yangu 90, labda kina KTZ tunawasikiliza pala Mapansula, Kita Matota, tunasikiliza kina nani ule Brenda Fassie, ni aje na wengine. Tukawa tunajua mziki wa South Africa ni mziki wao ni kwaito. Haimaanishi ya kuwa South Africa hakuna watu wanaimba R&B. Hizo tuelewane.
ila ile kama inawatambua
Ile ndo mziki unaowatambulisha wa South Africa, kwaito. Sio kama South Africa hakuna R&B, South Africa hakuna hip hop, hakuna sijui nani tunasema hakuna hip hop, hakuna watu wa trap, hakuna jazz, hakuna vitu vingine vingine. Hiyo ni muziki ambao watu wanaifanya. Ila mama wa muziki wa South Africa, na kwa nini kwaito?
kwa hiyo
Ukiusikiza tule muziki wa kwaito ni muziki wa kiasili wa kikabila. Yaani una sound kikabila, Kiafrika kabisa. Si umeelewa? Hata ukiangalia video zao, mavazi wanayovaa, walikuwa mwanzoni au walioanza huko walikuwa wanafanya kiasili, wamevaa ngozi na nini na nini. Kwa dunia ilivyokuwa inapambazuka, wakaanza vijana waliokuja kipindi cha pili wakaanza kufanya wanavaa na nguo za kawaida za dunia waliokuwepo. Kwa hiyo inawatambulisha vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kuanzia pale. Walipoamua kuuboresha mziki ule wa kwaito, wakautoa kwenye kwaito wakauleta kwenye amapiano. Amapiano ni mziki wa ma DJ kama Singeli Bongo. Si umeelewa? Amapiano ni mziki uliotengenezwa na ma DJs. Kwenye huko huko kulupu huko. Kwenye huko huko kwenye kukamatia na kwenye kugongesha kupatikana zile tom zile kutu.
Wale walianzisha ma DJs wakaanza kutengeneza kupitia katika nani FL. Umeona kwenye flute wamefanya, wakaanza kugonga kule, poa, mziki ukaenda. Umeelewa? Ndio sasa hivi wametengeneza mapiano. Ama piano ni kwaito ambayo imeboreshwa.
Okay.
Yaani sasa tumetoka kule kizamani tumeileta kileo. Ndio maana ukizungumzia mapiano, mwenye mapiano yake ni nani? Ama piano yake ni South Africa na mwenye kwaito yake ni South Africa. Sasa game la bongo, ili tupate kitu chetu tunachokitaka, lazima tutumie ala zetu sana. Hata kama tutafanya muziki mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, lakini lazima tutengeneze kitu ambacho kitatutambulisha katika industry. Tunapokitambulisha katika industry hii inaonyesha husika kuwa huu muziki asili yake ni sehemu fulani. Umeelewa? Sasa ule uasilia ndio unaleta unique wa kile kitu. Umeelewa? Kwa mfano mdogo nikwambie, ukiimba R&B kwa lugha yoyote, ukaenda Amerika kufanya show, ukianza kuimba tu mzungu ajue ni R&B japo kwa hajajua lugha. Ukiimba raga kwa lugha yoyote, ukienda Jamaica, sawa, au Makaribian, ukianza tu anajua huyu anaimba raga. Hiyo ni muziki ya kimataifa ambayo tunaijua na majina yake. Tunajua huu ni muziki wa sehemu fulani wa kimataifa. Ukiimba kwa lugha yote tutajua. Na sisi ili kutengeneza na sisi tuwe na kitu chetu lazima tutumie ala zetu. Mfano nikutajie mfano mmoja ambao ulikuwa mzuri zamani, mfano wa Bongo Flava yetu. Unaona? Bongo Flava yetu ilikuwa hivi. Na wazungumzia watu kama kina Dully Sykes ndio wenye Bongo Flava yao. Aitimizi Salome, kina nani? Sumali, kama Chungwa ni aje ni aje, kina nani wengi MB Dogg na nani. Ukisikiliza ile Bongo Flava ile na Bongo Flava unaona ina utofauti eh? Unajua kwa sababu gani? Bongo Flava hii mtu anaanza vizuri, lakini katikati unaanza kusikia kinanda cha Kihindi.
Yeah.
Mwenye ile ngoma kule ana hatimiliki nayo ujue. Anaweza kuishusha YouTube. Umeelewa? Hasa watu hawakomi, wanaenda kwenye melody kabisa. Sio vizuri kuitaja hiyo ngoma kwa sababu hatuko katika kumzungumzia mtu, ila unakuta kabisa mfano hii Skalhonaho hii. Umenipata eh? Kwa hiyo ile pale ndo inakuwa ni uvivu wa kufikiri. Kama una uwezo, tumia uwezo, akili yako, mentality yako yani kuunda au kutengeneza kitu chako. Ingawaje huwezi kujifunza bila kukopi, kwa sababu hata ukienda VETA unapewa meza ishatengenezwa, unaambiwa tengeneza kama hii. Ila baada ya kuijua ile meza kuitengeneza, unaanza kubuni kutengeneza ubora wako. Hatukatai. Huwezi kutengeneza chako bila kupata watu ambao wamekuinspire au kuwaona watu ambao wanafanya kile kitu cha mtindo ule, si ndio? So vyote tunavyovifanya tumevikuta. Umenielewa? Lakini kama tuna vya kwetu tunaweza kuvitengeneza vikawa vizuri zaidi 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 na zaidi, na vikatutambulisha katika ubora mzuri zaidi, na vikatupa heshima iliyokuwa kubwa. Davido naanza kumuona Davido Nilikuwa namsikia ni muziki mmoja kasi uelewi. Ule muziki una sound ki Nigeria, kuna jina wanauita, nimesahau ile jina. Wanaimba fulani hivi kama unaitikiwa kama kwaya. Baada ya kujipata ule akatoka kwenye ule muziki. Lakini pale kwa anawakilisha kwao Ina maana alikuwa anatafuta mashabiki wa pale ndani kwao. Sikashawapata, akaitafuta viral, si ndio? Kuitafuta viral akaanza kutengeneza toni wa muziki ambao utajulikana kimataifa ili usiwasumbue watu wengine. Umeelewa? Ndio ambao unampeleka sasa, si ndio? Lakini bado ukimsikiliza kwenye toni yake ule ukwao nao.
Uhalisia huo.
Yaani ule accent ya kikwao bado inapatikana. Kwa sababu ameukataa ule Umarekani kugeza. Umarekani kugeza ukiwa mwingi. Sasa Marekani naye msikilize Marekani, kuna watu wana rap babu Marekani hapo, wako magetoni hapo wanauza mixtape tu mtaani. Mtu ana basti balaa. Umeelewa? Na kwa hapati nafasi. Umeelewa vizuri? Magetoni huko. Mtu ana R&B balaa. Hawezi kuacha kumsikiliza wewe. Akakusikiliza wewe. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo penye kwao nenda na asili yako.
Lazima na si utengeneza kitu ambacho wao hawana, kitawaletea, watakupa sikio kwa sababu wale jamaa ujue kwanza sio wanafiki, ni watu wanapenda kitu ambacho wao hawakijui au ni hiki cha tofauti. Sasa hicho ndio kinachotufanya kwa wakati mwingine tunashindwa kufika, lakini kufika huko katika hiyo viral sio jukumu la msanii fulani labda la mkubwa fulani. Ni jukumu la kila msanii wa Tanzania, kwa sababu yeye ana uwezo kama Mtanzania kuiwakilisha Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu afanye kwa uwezo wake ili kufika pale. Sio kwa sababu fulani lazima afanye fulani.
Lazima kila mtu apambane kwa jasho lake ili afike, kwa sababu vizazi vinaondoka, na hao ambao tunawaona sasa hivi ni wakubwa wataondoka, kwa sababu kuna wakubwa wao. Vizazi vinavyokuja vinaweza vikatufikisha mbele zaidi, lakini kupitia njia mlioitengeneza nyinyi, kwa sababu na wale waliokuwepo sasa hivi wametengenezewa njia. Yep.